Tiketi. Imepita siku, miezi na sasa ni miaka 5 tunapokutanika katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu katika sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume. Tunaagana na aliyekuwa balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Marek Solczyński. Na hivi nipende kwa namna ya pekee kumkaribisha Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddeus Ruwaichi kwa maneno ya utangulizi katika adhimisho hili ambalo litaongozwa na balozi wa Baba Mtakatifu Mhashamu Marek Solczyński. Karibu Baba Askofu Mkuu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Marek Solczyński, waheshimiwa mapadri wote, wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama alivyodokeza mzungumzaji aliyetangulia, leo tunaadhimisha sikukuu ya ukulu wa Petro Mtume. Tutapata ufafanuzi wa maana ya huo ukulu katika mahubiri. Lakini pamoja na kuadhimisha hilo, kama tulivyodokezewa, leo pia tunaadhimisha misa hii ya shukrani kumwaga aliyekuwa balozi wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania, Askofu Mkuu Marek Solczyński, ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa Baba Mtakatifu nchini Uturuki. Amekuwa nasi kwa miaka 5, na katika hiyo miaka 5 amefanya kazi kubwa na nzuri kwa kanisa la Tanzania, lakini pia kwa Dar es Salaam. Tunayo kila sababu ya kumshukuru kwa sababu alikuwa karibu sana na sisi. Ametusaidia sana katika utume maparokiani. Tulikuwa tunampanga kwenye fursa za kutoa kipaimara na amempokea katika parokia mbalimbali, akawaimarisha familia ya Mungu. Basi tunamrudishia shukrani na kumwombea kila neema na baraka huko anakotumwa sasa. Your Excellency, we are celebrating this Mass as we mark with the Universal Church the feast of the seat of St. Peter. As we do that, we also render thanks to God for your service during your stay in Tanzania, in particular as the Archdiocese of Dar es Salaam. We thank you for your availability and for your readiness to share in the pastoral work in the Archdiocese. We are very grateful and we pray for you as you now go to assume your new responsibility in Turkey. I'm delighted to welcome you to lead us in this Mass.